Mimi nilikuwa na mastaff kwa ofisi yangu 2017, nikawaajiri. Daniel Kimani yule nilikuwa natembea na yeye kila siku, na Victor Korir kutoka hapa Njoro, mnawajua? Si mnawajua? Nani hawajui hapa? Kila mtu, nani hajui Daniel Kimani? Walikuwa mastaff zangu, lakini they were unfaithful staff. Sawa? Ndio sasa nikaamua hawa pa nikirudi kwa kiti, wale hawakuwa na tabia nzuri waende nyumbani kwa mabibi zao. Hiyo ndio kazi yangu nafanyanga. Daniel Kimani nilipeleka nyumbani, Victor Korir nikapeleka nyumbani, na wengine pia nikapeleka nyumbani, si ni kweli? Lakini unajua ile walifanya. Sababu sasa wameenda nyumbani na wamekosa job, wakaamua kutafuta ma companies za tenders kupitia proxy companies. Bado ofisi yangu tuko smart. They did not even qualify for tenders, lakini waliamua kwenda kusimamisha pesa ya CDF, wakatupotezea wakati. Sio mapepo washindwe, si mashetani ya kubeba tumbo zao wasahau watoto wa maskini washindwe. Sasa saa hizi nasikia wanatafuta wale service providers, wale wanafanyanga short courses, wanawaambia tunaomba mtupatie milioni 1, kama mtupei milioni 1 tunawapeleka koti te. Sasa nimeambia kila person asipeane shilingi kwa hao vijana. Let them not try again kusabotage kazi yetu ya Njoro constituency. Kuna MCA nasikia naomba kiti ya MP, kuna wengine wa Matinga nasikia pia wanaomba, si waombe 2027.